Ntabo Ntaberi Sheka alikutwa na hatia ya mauaji, ubakaji, utumwa wa ngono na kuandikisha wanajeshi watoto walio chini ya umri wa miaka 15. Mahakama ya jeshi ilitoa uamuzi mwishoni mwa kesi yake ambayo iliendeshwa kwa miaka 2. Sheka alianzisha kundi la wanamgambo la Nduma Defense of Congo NDC linalofanya harakati zake katika jimbo la Kivu Kaskazini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mahala ambapo alidai kuwa anapambana na waasi wa Kihutu wa FDLR kutoka Rwanda. Hati ya kukamatwa kwake ilitolewa Januari mwaka 2011 baada ya mfululizo wa mashambulizi ambayo NDC na makundi mengine mawili yanashutumiwa kubaka watu takriban 400 katika vijiji 13 kati ya Julai 30 na Agosti 2 mwaka 2010. Elsa Taquet, mshauri wa masuala ya sheria kwa programu ya Maziwa Makuu ya kundi lisilo la kiserikali la Trial International, anasema mashariki mwa DRC haijawahi kushuhudia hukumu ya kifungo kama hicho.
Mais le Nord Kivu et l'Est de la RDC avaient encore jamais connu un
Kwa hali yoyote, tunashuhudia wakati wa kihistoria. Sheka amepatikana na hatia ya uhalifu wa vita. Ni mtu ambaye hakika hakuna mtu yoyote aliyedhani wangewahi kumwona kizimbani. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa kusonga mbele katika upatikanaji haki.
NDC pia ilishutumiwa kuwapatia mafunzo angalau watoto 154 katika safu zake za kijeshi. Wanajeshi wake walilaumiwa kwa kuharibu takriban nyumba na biashara 1,000 pamoja na kuongoza kiasi cha watu 100 kuingia katika ajira za kulazimishwa. Taquet anasema hawajaridhishwa na hali fulani ya uamuzi.
Il y a certains aspects du verdict pour lesquels on est un peu
Kuna mambo kadhaa ya uamuzi ambayo tumefurahia kiasi, lakini uhalisia au ukweli unabaki kwa hivyo hivyo kwa ujumla. Ni uamuzi mzuri sana uliotoa matumaini na ujumbe mzuri kwa waathiriwa kwamba sheria imetendeka.
Darzeni ya makundi yenye silaha yanafanya harakati zake huko mashariki mwa DRC, eneo ambalo kuna ukosefu wa sheria lenye utajiri wa madini. Wamefanya vurugu kwa miongo kadhaa tangu kumalizika rasmi kwa vita vya mwaka 1998 mpaka mwaka 2003 ambapo mamilioni ya watu walipoteza maisha. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.